Siku nyingi zilizopita na yakaja kutokea baada ya miaka mingi. Wokovu daima umekuwa katika maafikiano. Kupitia kwa Yesu Kristo uliondolewa. Yesu aliwekwa pembeni na badala yake ulipatikana kwa kufuata matakwa ya kanisa. Wokovu ambao mtu alitakiwa upate kwa kupitia Mungu aliupata kupitia kanisa. Na nitakupatia nukuu kadhaa zinazothibitisha hili. Tunajifunza haya yalitokea nyuma, yamekuwa na athari kubwa hadi leo, na mbeleni, muda sio mrefu, athari zake zitakuwa dhahiri na matokeo yake yatakuwa ni makubwa. Sasa hawa walianza kumtegemea mtu, kanisa lilitegemewa, likavunja taratibu za Mungu. Maana Biblia Kumbukumbu la Torati 27:15 anasema, na alaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi akaisimamishia kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Alaniwe anayefanya sanamu. Haya aliwakataa Mungu yaliletwa kanisani. Kutoka 25 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Haya yalikatazwa na Mungu, lakini watu waliyatengeneza. Haya ni maajabu. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Na mwaka 538 ni wakati ambapo Rumi inapokuwa ya kidini, upapa unapata nguvu, ndipo mambo mengi sana yaliingizwa katika kanisa, ambao lipo kanisa hadi leo. Makanisa mengi yamekuwa yakiiga mapokeo hayo. Ndipo tunakutana na sherehe za kipagani ziliingia ndani ya makanisa ili kufanya waumini wawe wengi tu. Upagani unaingia kanisani kuwafanya waumini waongezeke. Sherehe kama za Christmas ziliingizwa kanisani kwamba Yesu amezaliwa, tunasherehekea, ili hali katika Mathayo 1:23 anakwambia Yesu alizaliwa, anaitwa Emanueli. Hakuna tarehe aliyozaliwa iliyonukuliwa katika Biblia. Kwa nini haikunukuliwa? Ni kutoa maana ya watu kuendelea kuisujudia na kuifikiria siku hiyo ya kwamba alizaliwa Yesu na kuacha kutambua thamani ya kilichofanyika. Tunafuata kilichoandikwa kwenye Biblia na sio mapokeo ya wanadamu.